Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Joash Erasto Aila wa usharika wa KKKT Kariakoo. Nipende kukaribisha kuungana nami tena katika session hii fupi pamoja na Chomoza ya Clouds TV. Kuungana nami katika kipindi hichi kifupi sana, muda huu mfupi sana ambao nimeupata kushirikisha neno la faraja la kukupeleka mahali ambapo moyo wako utainuka tena. Yawezekana upo mahali pagumu sana unapita na kila ulilojaribu kufanya limeshindikana, na pia inawezekana upo mahali ambapo kokote unapopeleka macho yako msaada haupatikani. Leo nataka nikwambie, hata kama tuna magonjwa ambayo ulimwengu mzima unaomboleza kwayo, magonjwa haya yanayoitwa ya corona, Mungu nataka nikwambie anajua, na Mungu anatambua, na Mungu anaona. Ipo siku moja tu atasimamisha agano na watu wake na kuwaponya na kuwaondolea hiyo tabu. Na ni maombi yangu mbele za Mungu aliye hai aweze kukusaidia wewe ambaye moyo wako umeambatanishwa na madhabahu hii ambayo Mungu wa kweli anahubiriwa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nataka nikwambie yuko Mungu anayetutia nguvu, yuko Mungu anayetuokoa, yuko Mungu atakayetusaidia. Sijui kama unanielewa ninachokiongea, kwamba haijalishi ni wapi unapita, haijalishi ni kitu gani umeambiwa, haijalishi ni maeneo gani au ni taarifa gani dunia inatangaza, lakini Mungu wetu alishasema kwamba anatupigania katika mabaya yote. Isaya 41 mstari wa 10 ina maneno fulani inayosema kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Anaendelea kusema usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Anasema hivi, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ana maneno manne ambayo ameyagusa mazito sana. Neno la kwanza linasema usiogope. Mtazamaji unayenitazama sasa, nakwambia usiogope, usiogope. Isaya anasema hivi, usiogope, kwamba huyu Mungu yuko pamoja nasi. Lakini cha pili anasema hivi, usifadhaike. Najua uko mahali fulani umefadhaika, najua uko mahali fulani umekaa, umevurugwa. Dunia ina mavurugo, dunia ina vita vya kila aina. Kuna wakati mwingine unatamani umwambie kila mtu mambo yako, lakini unajikuta hakuna wa kukusaidia. Kwa nini? Neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Nami nataka nikwambie kitu kimoja cha kukutia moyo. Haijalishi umesema maneno mangapi, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi dunia iko wapi, lakini Biblia inasema hivi, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Nami nataka nikwambie hivi, utiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Isaya pia sura ile ya 40 mstari wa 31. Leo nasikia ndani yangu kukupa mistari ambayo utapokaa unaisoma moyo wako utainuliwa kwa upya. Anasema hivi, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mimi nakuombea upate nguvu mpya katika jina la Yesu. Haijalishi ni wapi unapita, lakini ipo nguvu mpya. Haijalishi ni wangapi wamekushusha chini, Mungu atakupandisha. Mungu wetu ni utukufu hadi utukufu. Wakati mwingine unaweza ukawa umekaa mahali umeshindwa kabisa. Yeye anasema hivi, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio. Kipindi wengine wanahangaika na magonjwa, wengine wanahangaika na kukata tamaa, wengine wamejifungia ndani. Mungu wetu anasema hivi, utapiga mbio. Mahali ambapo tulitegemea utembee, hatutokuona unatembea. Mahali ambapo wanadamu walitegemea uhangaike, hautohangaika. Mahali ambapo ilitazamiwa kwa sababu zisizokuwa na mashaka yoyote, ilitazamiwa uwe umelala kitandani, hautolala, utapiga mbio na utakimbia. Na anasema hivi, watakwenda kwa miguu wala hawatochoka. Huyu ni Isaya anaongea na kusanyiko kubwa sana katika kipindi hichi ambapo mimi nimesimama kwa niaba kama mtumishi wa Mungu kukwambia kwamba usiogope, usifadhaike. Mungu atakutia nguvu, atakusaidia, atakushika. Na kwa mkono wake wa kuume anasema hivi, anayaweza mambo yote. Nakutakia baraka za Mungu. Mungu wa amani akutunze, Mungu wa amani akubariki, na zaidi ya yote Mungu wa amani apitishe cha kwake katika maisha yako, ukapokea uponyaji katika jina la Yesu, ukapokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Jambo lolote ambalo limekuwa zito, limeshindikana, inawezekana ni mazingira ya kifamilia yamekusumbua, inawezekana ni mazingira ya kazi ni magumu, inawezekana ndio huu ugonjwa umeleta vita nyingi sana. Nilikuwa nikitazama vyombo vya habari vinavyoendelea kutangaza, unajua unafikiria mfano kama sasa hivi watu wamezuiwa kusafiri huku na kule, unajiuliza wafanya biashara watafanyaje? Unajiuliza watu wanaofanya katika sekta za utalii watafanyaje? Unajiuliza watu watapataje chakula cha kila siku? Maana yake ni nini? Maana yake ni uzito mkubwa utapita kwa wale ambao mioyo yao itayumba. Lakini sisi tunamtumaini Bwana. Biblia inatuambia wazi kabisa, Mungu anayaweza kufanya mambo yote ambayo mwanadamu aweze kuyafanya. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Na Mungu akubariki sana, na Mungu akutunze sana, katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Naomba nipate muda mfupi niombe na wewe, nikuombee, na Mungu amani akutie nguvu, Mungu amani akunyanyue. Haijalishi upo wapi, lakini amini katika maombi haya ili Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu uliye haki yetu, na pia wewe ni Mungu ambaye umesema unayaweza yote, kwa maana unatutia nguvu. Lakini pia ni wewe yule yule Mungu uliyesema usiogope, maana nipo pamoja nawe. Usifadhaike, maana nitakushika kwa mkono wa kuume. Najua mtu fulani mahali fulani, Bwana, anapitia hali ngumu. Yawezekana hali anayopitia imeleta vita na mahangaiko katika familia yake. Bwana uliyemweza na mwenye nguvu na mamlaka yote, tazama wakati huu ambapo watoto wako tumesogea tena mbele ya kiti chako cha rehema na neema, tukitafuta msaada. Naomba utusaidie Bwana kututoa katika kila aina ya vita, na mwisho wa yote Jehova, tukauone utukufu wa jina lako, ukitunyanyua hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini yule anayenisikiliza amepokea na ujumbe umefika ndani ya moyo wake na utamsaidia. Kwa damu ya mwana kondoo aishie na kutawala milele na milele. Amen. Mpendwa mtazamaji, unaweza kutufuatilia pia katika mitandao ya kijamii ambayo tunapatikana tukihubiri maneno ya Mungu na kukusaidia katika maombi mbalimbali. Katika akaunti ya Facebook utaandika KKKT Usharika wa Kariakoo, utapata habari zote za Mungu na zile ambazo zitakusaidia kiroho. Lakini pia kuna akaunti ya Instagram iliyoandikwa rev.aila, rev.aila, rev.aila ni akaunti ya Instagram. Tunaweka clip nyingi za maombezi na clip nyingi za maneno ya kukuimarisha, na zaidi ya yote maombi katika kukuinua kila unapoitolewa. Na simu ya maombezi kila wakati unaweza ukapiga, kasoro ile mida ya ibada ambayo ni Jumapili asubuhi. Unaweza kupiga tu mara baada ya ibada kuanzia saa 4. Ni namba ya 0747 44 44 01. Narudia tena 0747 44 44 01 ni namba ambayo inapatikana masaa 24 kwa ajili ya maombi na msaada wa kiroho. Karibu sana, nikukaribishe katika huduma hii ya maombezi, na Mungu akutunze na akuimarishe. Asante.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu.